Ya wanachama milioni 7 wanakosa hata wanachama 10,000 au hata 5,000 wa kuandamana. Sasa hii maana yake nini? Huwa wanapenda subiri kwanza dadangu.
Alo, tulia hapo kwanza nikupe taarifa. Tulia nikupe taarifa.
Subiri dadangu Imelda nimalize. Dadangu Imelda, subiri nimalize. Umeona? Chadema huwa wanasema Watanzania ni waoga, lakini wanasahau kwamba hao Watanzania kati yao milioni 7 ni wanachama wao. Sasa kama una chama cha watu cowards namna hii, ina maana kikipewa dola itakuwaje? Nchi ikiingia katika vita, kwa mfano nduli fulani wa upande wa pili amechukua nchi, anataka kuvamia mipaka yetu, tutaamini kwamba hiki chama kinaweza kikalinda mipaka yetu wakati wanachama wake wenyewe ni waoga? Chama cha Mapinduzi enzi zile ni chama kimoja, kilikuwa kina cha watu wa ningangali, wanachipukizi, wana watu wanakwenda,
Nilienda kupigana vita na nani?
Kinacholinda unasikia,
umeona, wanakwambia hapana, hili mbele ya Chama Mapinduzi ni ya
Hicho Chama cha Mapinduzi nilipigana vita na nani?
kinacholinda mipaka ya nchi
wananchi kipindi kile,
Mimi chipukizi nimecheza.
sio chama.
sijui unanielewa?
Wewe, ilikuwa chama
Jamani, nitawashusheni mnaofungua mic.
Swahili.
kimoja
Nitawashusha mtawamshusha mtu aliye nani mic tafadhali.
Hapo hapo Jimmy,
mimi nishushe tu,
Naomba niendelee Jimmy, sijamaliza. Chama cha
mimi
Jimmy,
Mapinduzi kilikuwa kina train watu wake kuwa
nishushe tu kwa
Jimmy,
ngangari.
sababu watu
Jimmy,
Twahili, endelea Twahili.
hataki kupokea taarifa na Jimmy una entertain hilo. Wacha nimpe taarifa.
Imelda please, Imelda umeongea nimekusikiliza.
we Jimmy,
Hapana taarifa Imelda. Umeona? Jimmy na naendelea.
Jamani, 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 jamani,
Jimmy,
Yaani Matojo anaruhusu kutoa taarifa, mimi kwa nini sitoe taarifa?
jamani, ndugu zangu wa Chadema, ndugu zangu wa Chadema, hebu jikazeni. Dada Ibeda, hebu jikaze.
Imelda tulia, spana zikuingie dadangu.
ah,
Nitaondoka hapa
Jikaze kidogo dadangu,
Ndio spana, ndio
Jimmy.
tulia.
nione hizo spana mtampa nani? Nitaondoka
Tulia Imelda
Jimmy,
nione
kwanza, inauma lakini
tunasikilizana
hizo spana Nimekuja hapa wote mmeamua
vumilia.
naomba nitoe taarifa.
jamani, anayewasha mic namshusha.
nikomeshe mimi, nitaondoka.
Anayewasha mic namshusha.
Embo mshushe Imelda kidogo, embo mzimie mic
Kaka Maganga usiwashe mic namshusha.
Kama umeamua kutushusha utushushe tu, lakini tunachotaka kuongea asikilize naye apokee taarifa huyo.
Imelda kidogo kwanza tumalizie issue.
Ah, tulia kwanza, spana zingine.
Unaona? Tunaposema swala
Sasa taarifa si anatoa, anaruhusu modi, si nidhamu?
unasikia Jimmy, Jimmy,
Nita
Ni moderator una
Jimmy, Jimmy,
Kaka Zakaria, kaka Zakaria,
upendeleo namna hii, tutakuachia hiyo grupu jisuluhishe mwenyewe.
naam, naam, naam.
situlie kwanza, mtu amalize. Tulie, mtu amalize.
Ah,
Jimmy, ruhusu taarifa bwana, taarifa ni
Kwani Matojo
ah,
haki bwana.
anatoa taarifa hapa?
unasikia Jimmy?
Haya, haya, Zakaria, Zakaria, toa taarifa basi.
Taarifa ni haki bwana, ruhusu taarifa bwana. Taarifa ni haki bwana.
Zakaria, haya, toa taarifa Zakaria.
Haya, unasikia?
Haya, toa taarifa.
Naam, naam. Ni kwamba asante, tunaposema kwamba chama kinalinda mipaka tunakosea, sawa. Hata unaposema sijui swala la vita ya Kagera, sio kwamba labda CCM ndo ilienda, si walienda Watanzania. Hebu tujaribu kutoa pointi ambazo zina maana basi,
Haya, asante. Haya, braza Twahili, endelea. Pokea taarifa.
Mimi hapa nataka nimpe taarifa tu.
Inaelekea huyu bwana hajajua historia kwanza hata ya JWTZ iliundwaje, walikuwa ni vijana watano.
Bwana wewe, achana na hizo historia za ongelea hapa, ulimalizia yako.
Jones, huyu dada ananiingilia dada huyu, kwa nini usimzuie kuzungumza watu wakizungumza?
Ah, mi naondoka
Hao ndo Chadema, hawana nidhamu hata ya mijadala. Wananchi watawaamini vipi? Umeona?
kuenda kule. CCM ndo ana nidhamu. Wewe una nidhamu hapo unapoongea, una nidhamu hapo?
Dada Ibeda, hebu tulia basi dada yangu.
Haya, mimi naendelea bwana.
Twahili, endelea, tafadhali malizia mchango wako.
Naondoka.
Sasa unaenda wapi dada?
Sawa. Chadema wameacha kudiscuss issues zinazohusu wananchi. Kwa mfano, hivi ni lini umeona Chadema kamati kuu ya chama inakaa kudiscuss ripoti za sasa hii inakuwa sio mambo sasa, wewe acha niongee.
zinazohusu sio zinazohusu.
Endelea. Mtu anake
Lini Chadema umeona kamati kuu ya chama inakaa kudiscuss ripoti za CAG na kuja na recommendations mbalimbali kwa ajili ya kuyafanya mambo yaende vizuri katika nchi?
Wewe ndo haupo duniani kabisa, haupo, haupo, haupo.
Utakuta ni vielezo
Yaani wewe ndo haupo. Yaani ukiwa gamba ndo unakuwa unaelewa una nani kila kitu. Kuna watu wanachambua nani ripoti za CAG kama Chadema. Tunaposema tunatoa ile nani ripoti mbadala inakuwaga ni nini? Kila kinachofanywa na serikali, kila idara ni za serikali, Chadema tuna majibu yake tena ya maana.
Jones, nafikiri hujanitendea haki Jones kuniacha nimalizie mjadala wangu.
Tuyasomee wapi sasa?
Huyu dada ameongea, tumemsikiliza, lakini mimi
Dada Imelda, dada Imelda, dada Imelda, kwa nini usisikilize?
kila nikifanya sentensi moja anaingilia kati. Asubiri tu ataongea na yeye, ndio.
Dada Imelda, sikiza jamani. Dada Imelda, sikiza dada yangu. Utapata nafasi. Kaka Twahili, endelea tafadhali. Tutampa malizia dakika zako tatu, maana umeingiliwa sana.
Kwa hiyo utakuta ni kiongozi mmoja mmoja tu wa hapa na pale anakuja anatoa comment moja mbili, lakini sio wao kama chama kukaa na kuja na recommendations na kuidiscuss na kuichambua taarifa za CAG au taarifa za BOT, tofauti na chama cha wenzao wa ACT. Yote tunafahamu kwamba Hata taarifa ya upotevu wa trilioni 1.5 ulianzia kwa chama kile cha ACT Wazalendo. Mimi sio mwana ACT Wazalendo, lakini na appreciate mambo yao wanayoyafanya. Wanafanya mambo kisomi, wana discuss issues za wananchi. Chadema hawazungumzi issue kwa mfano ya mbolea.
Wacha na ubabaishaji
Leo hii mbolea imepanda bei, lakini unaona ni chama cha ACT Wazalendo ndio wameichukua kama ajenda
wacha ubabaishaji bana.
Wewe we,
kuelezea. Chadema hawazungumzi masuala haya. Chadema wao wanazungumza habari za tume huru ya uchaguzi.
haya, wapeni nchi sasa ACT, si mmeshaunga?
Chadema wanazungumza habari za sijui za katiba mpya. Wote tunataka katiba mpya na issue za katiba mpya.
Wapeni nchi ACT sasa, maanake mmeshaingia nyi collab,
Chadema nani Jones, huyu dada anazingua, huyu dada
ACT mke wa C.
mmeshaoana Zanzibar, oanani na bara huku biashara.
anazingua ndugu yangu. Anachokifanya huyu dada ni ukosefu wa ustaarabu katika mijadala, sijui unanielewa. Wacha mimi nimalizie, nitampa nafasi aongee.
Endelea, nitampandisha.
Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba Chadema hawazungumzii issues kabisa zinazohusu chakula cha wananchi, yani ile hand to hand to mouth issues hawazungumzi Chadema. Wao wana issue ya katiba, tume huru ya uchaguzi. Hivi ni vitu tunavipigania Watanzania wote toka mwaka 92, sio ajenda ya Chadema. Chadema tunataka msimame na wananchi kwenye issue zao, sijui unanielewa. Mfano, kuna mfumuko wa bei sasa hivi, nafaka zimepanda bei, mafuta yako juu, sijui unanielewa, lakini huoni kamati kuu ya Chadema ikikaa chini kudiscuss these issues. Sasa wananchi tuna notice, tunaona mapungufu haya. Sasa namalizia ili niwape wengine nafasi ya kuongea. Chadema ni chama kinachoongoza kwa sellouts wengi. Leo hii katibu wako mkuu wa kwanza kanunuliwa, katibu wako mkuu wa pili kanunuliwa, kiongozi wa Bavicha Katambi sijui kanunuliwa, kiongozi wa wanawake wa Bawacha Mdee kanunuliwa, viongozi wa kamati kuu Bulaya Matiko wamenunuliwa, Silinde, Waitara, sijui Ligi Walikali. Hivi ni Mtanzania gani mwenye akili akiangalia hiki chama atasema hiki ni chama cha viongozi ambao wako honest? Huenda hata hawa sasa hivi ambao wanajifanya hawajanunuliwa, huenda wana bei zao tayari, wanavuta wakati tu, wanatulia timing ili waunge mkono juhudi. Kwa hiyo kwa muktadha huo, Chadema haiwezi kuaminika kirahisi, inabidi wafanye
Taarifa, taarifa,
Kaka Twahili, pokea taarifa.
kazi ya ziada.
taarifa.
Baba King,
Napokea taarifa.
Labda msemaji angeendelea kutufafanulia wananunuliwa wapi na kwa shilingi ngapi, na wananunuliwa katika mazingira ya rushwa au yani tujue hii business kwa sababu inaonekana na taarifa za muhimu.
Sasa si Chadema wenyewe wao mnatuambia kwamba hawa ni sellout wamenunuliwa na mwenda zake.
Hapana, wewe tupe taarifa za muhimu, nataka tuwe clear, sio yes, Chadema wenyewe. Naona unaeleza vizuri, nimefurahi maelezo yako. Naomba utupe wananunuliwaje.
Baba King, Baba King, umeshatoa taarifa. Mjumbe anaweza akaipokea au asiipokee. Umlazimishi kuipokea, umlazimishi. Kama unaona anadanganya, utakuja muda wako nawe utakuja kubank hoja zake. Sawa mzee, huwezi kumlazimisha sema hivi. Twahili, pokea taarifa nani Baba King.
Taarifa yake ipo katika mfumo wa swali, lakini huhitaji kuwa profesa wa political science kuweza kuona kwamba kuna mazingira ya rushwa au ununuliwaji uliofanyika kutoka kwa viongozi wa Chadema kwenda kule. Sasa mimi sitaki kuwasema CCM kwa sababu CCM tumeshajua kwamba ni wabaya, si ndio? Je, lakini viongozi wenu je? Ambao wanatakiwa wawe role models, kwa nini wao wasibehave? Kama huamini wamenunuliwa, basi itabidi uamini maelezo yao wale waliondoka Chadema kwamba Chadema ni kibovu na wameondoka kwa sababu Chadema haina sera, haina direction, ndio maana wameamua kuunga mkono juhudi kwenda kule ambako wanaamini kwamba ni pazuri. Kama huamini wamenunuliwa, basi itabidi uamini hivyo.
Taarifa.
Kaka Lucas, unataka kutoa taarifa? Karibu kaka Lucas.
Twahili, oh, unapokuwa huna taarifa yani tuseme kwamba nadhani hufuatilii pointi moja.
Sasa unachangia, unatoa taarifa. Toa taarifa kwa kile alichokisema kwa dakika moja.
Nampa taarifa, nampa taarifa. Sikiliza, najua maana ya taarifa, najua maana ya kuchangia. Nimeomba taarifa, kwa hiyo niruhusu niendelee na taarifa yangu. Kama hutaki niendelee, basi mimi ni mute mic, muendelee. Naendelea au ni mute? Kwa sababu mimi nimeomba taarifa, wewe unaniuliza nachangia, unaongea taarifa. Nimeomba taarifa.
Toa taarifa kaka.
Nitaka nimwambie huyo nani Twahiri